Palipokosa amani na utulivu, hata maisha ya watu huwa mashakani. Tupo katika eneo la Bububu Chemchem. Eneo hili limekuwa likikumbwa sana na matukio ya kiuhalifu ambayo yanapelekea hata wananchi wa eneo hili kukosa amani na utulivu wa kuendelea kuendesha maisha yao ya kila siku. Na hapa wananchi wanazungumza hali ya usalama katika eneo lao na hatua ambazo wameamua kuzichukua ili kutokomeza swala la uhalifu.
Hali ya usalama kidogo ni ya matatizo, kwa sababu kuna vijana ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu umeona, katika eneo letu hili. Ingawa askari jamii wapo na wao wanajaribu sana au wanajitahidi kupambana na vitendo vya hao vijana waliokuwa wahalifu. Kama wananchi tumekubali au tumekubaliana kwa kweli kushirikiana na askari jamii kwa ajili ya kuwafichua wahalifu. Tumeshirikiana kwa hilo na tuko pamoja kwa hilo, na kwa lolote litakalotokea na kwa tuko pamoja.
Kusema kweli, polisi jamii ni nzuri kwa sababu hata vijana wetu wamepungua kuweka vikundi. Lakini sasa kuna jambo moja muhimu tunalitilia mkazo kuhusu kupigwa bodi. Hatujui kama vijana hawa hawa mtaani au vijana wa mbali, lakini wanakuja ikifika saa 5 wanapiga bodi, anachungulia, ukimtoka kufungua mlango anaenda zake mbio. Halafu jengine wizi wa mazao, wanatukatia ndizi changa wanapa ng'ombe. Swala kama hili tutileni mkazo, wanatuumiza kisaikolojia sisi wengine maskini. Mimi naambia vijana waache mambo kama hayo, maana we ukiona yule Messi mzee wangu namtia dosari mzee wa mwenzio, inatakiwa tuheshimiane. Hizi ni tabia mbaya, na hivi vizazi vya chini vitafata vile vile navyo.
Nao kwa upande wa vijana ambao wamejitolea katika kujiunga na ulinzi shirikishi ili kutokomeza swala hili la uhalifu katika eneo hili, walikuwa na haya ya kuzungumza.
Swala la uhalifu mimi kama mimi nakuwa nalipinga kwa sababu sio kitu kizuri, linatuchafulia sisi vijana kama vijana, na hilo jambo linakuwa halipendezi kwa sisi vijana. Kwa kipindi hicho cha nyuma ilikuwa kesi hizo zipo, lakini sasa hivi tangu tuwepo sisi hilo jambo halijatokea.
Changamoto tunazozipitia ni nyingi, lakini tunapambana nazo kwa sababu huwezi kumkataza mhalifu asiibe yele swala akalifurahia, lazima atachukiza. Na kama atachukiwa inabidi sasa mnaanza kupambana na wao. Na unapopambana naye lazima tu akikuona kule yeye atakuchukia tu, muda wote atakuchukia. Lakini wakati tumejitolea, tumekuwa wazalendo kwa taifa letu, wacha tuone wabaya, lakini bado tutapambana kuweka shehia sahihi salama kabisa. Mimi naomba vijana watafute kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu masuala ya ubakaji sio mazuri na alafu yataweka pahali pabaya, kwa sababu kazi zipo kibao za kufanya. Sio masuala ya kumtafuta, kumsubiri mtu kashakwenda tafuta riziki, uona kuja kumkaba njiani na kumnyang'anya kitu alichopata yeye. Hivyo inakuwa si vizuri, watafute tu kazi nyingine ya kufanya.
Akizungumza kwa niaba ya Sheha wa Shehia ya Bububu Chemchem, katibu wa Sheha Ramadhan Said anaelezea namna ambavyo wanashirikiana na wananchi katika kutokomeza kabisa swala la uhalifu katika eneo lao na kulifanya eneo hili kuwa katika sehemu ya usalama na amani.
Hali ya usalama katika shehia yetu tangu tulipoanzisha ili swala la ulinzi shirikishi, tunashukuru sana kwa asilimia 80 tumefanikiwa kwa hili, kidogo uhalifu umepungua, lakini bado uhalifu upo. Kwa kweli tangu tumeanzisha swala la polisi jamii, vijana wameitikia wito mkubwa sana kwa kushirikiana na wananchi kuweza kuondoa matatizo ya uhalifu katika shehia yetu. Lakini vile vile hawezi wakawa wote, lakini kuna vijana wengine mambo ya uhalifu wanaoyapenda, basi wanakuwa hawatuungi mkono sisi, lakini hao ni wachache ambao tunawaita wao ni wahalifu. Lakini vile vile tunaendelea kupambana nao kwa njia yoyote. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane na wananchi waliokuwa ambao tayari wako tayari kujiunga waje wajiunge, waliokuwa hawawezi kujiunga basi tushirikiane nao kwa kufichua, kwa kusaidiana sehemu fulani kuna hivi, nao vile vile ni mchango ambao wataweza kutusaidia sisi ili tuweze kufanikiwa kwa hili.
Serikali imekuwa ikifanya jitihada za kutokomeza uhalifu kote nchini ili kuimarisha hali ya usalama ya wananchi na taifa kwa ujumla. Hivyo tuungane Katika kuyaripoti matukio yote ya kiuhalifu yanayoendelea katika maeneo yetu ili kutengeneza amani na utulivu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.